Mshahara wa dhambi ni mauti, Warumi 6:23. Hii inatumika mara nyingi katika mahubiri. Hata hivyo, tafsiri potofu hutokea pale ambapo watu huchukulia kifo kama adhabu ya dhambi ya mtu binafsi bila kuelewa muktadha wa kimafundisho. Hivyo, kuna umuhimu wa kupata tafsiri sahihi kwa sababu inatufundisha si tu kuhusu kifo, bali pia kuhusu maisha, uhusiano wetu na Mungu na maana ya kumjua Yesu. Katika muktadha wa kifalsafa, mshahara ni malipo yanayotokana na matendo yetu. Dhambi kama vile kutenda maovu au kuvunja sheria za maadili huleta matokeo hasi, ikiwa ni pamoja na kuathiri maisha ya kiroho. Dhambi inapotokea, inaweza kuwa kifo cha uhusiano, kifo cha matumaini au kifo cha utu wa kweli. Fikra hii inaunganisha na wazo la kutengwa, kama vile mtu anapojitenga na jamii au familia yake kutokana na matendo. Yesu akiwa hana dhambi, alikufa kwa ajili ya dhambi za watu wote. Hii inaonyesha upendo wa ajabu na kujitoa kwake. Kifo cha Kristo si mwisho, bali ni kupita katika maisha ya umilele. Hivyo maana ya mshahara wa dhambi inabadilika kwa waumini. Badala ya kifo cha umilele, wanapokea uzima wa milele kupitia Yesu. Warumi 6:23 na Yohana 3:16. Katika sura ya pili wa Korinto 5 hadi 21 inasema, alimfanya yeye asiye na dhambi kuwa na dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate haki ya Mungu ndani yake. Zaidi tunaona jinsi dhambi inavyoweza kuharibu maisha hata kabla ya mtu kufa. Hapa dhambi inaleta umauti kwa maana ya kutengwa na Mungu. Warumi 5:12. Kifo ni sawa na wazo ambalo limekufa ikiwa mtu ameliacha kabisa na alina tena nguvu juu yake. Lakini pia wakati mwingine fikra mpya hazizuii kabisa wazo la zamani. Badala yake inaweza kuwa mabadiliko au mwendelezo wa wazo la awali. Ni kama tu vile mti, majani ya zamani yanaweza kunyauka na kuanguka, lakini mti wenyewe unakuwa na kuendelea kutoa majani mapya. Hivyo hivyo, mawazo yanaweza kubadilika, kukua au hata kuungana na mapya badala ya kufa kabisa. Yesu alikufa kwa hiari akiwa na dhamira ya kubeba dhambi za dunia zote. Hii inabadilisha maana ya kifo kutoka kwa dhambi hadi sadaka, kutoka kwa hukumu hadi wokovu. Hii ni nafasi ya kiroho kwa watu kujiunga na Kristo na kupata uzima wa milele, ambayo inatoa maana ya kifo si mwisho, bali ni mwanzo wa maisha mapya. Maana ya kifo kwa mtazamo wa kijamii. Katika jamii, kifo ni mabadiliko ambayo mara nyingi huelekezwa kwenye adhabu, lakini kwa uhalisia wake, kifo kinaweza kuwa pia ni aina ya mabadiliko au ufufuo kwa muktadha wa kijamii. Pale ambapo mtu anapotubu dhambi na kupokea msamaha, unapata kuishi kwa namna tofauti na hivyo kuleta mabadiliko kwa jamii. Kifo hakimaanishi tu mwisho wa maisha ya kimwili, bali pia ni mabadiliko ya kiroho, kijamii na kihisia. Hivi tunamwelewa Yesu na kifo chake? Na je, tunapokea uzima wa umilele aliyotuletea au tunabaki katika dhambi na umauti?